Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sijasikia, naona kama watu wamechoka sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qabada min nurihi al-aqdasi qabdatan faqala kuni Muhammadan Abdullahi sallallahu alayhi wasallam fakhalaqa minha al-arsha wal-kursiyya wal-lawha wal-qalam wal-arda was-samawati wa baqiya al-makhluqat. Thumma salatu wassalam ala sayyidi ya Rasulallah. In kana Yusuf qad u'tiya nisfa al-jamal fa inna Allaha a'taka al-jamala kullahu walakinna an-nisaa lam yaftatini bijamalika kama iftatana bijamali Yusufa lianna Allaha kasa jamalaka biljalali walwaqar. Umma wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mliochaguliwa katika siku ya leo kuja kusikiliza maneno ya Allah, lakini pia kupata kile ambacho tulichokiandaa katika siku ya leo, nacho si kingine ni kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Tunafahamu yaliyotuzunguka ni mengi katika maisha yetu, lakini kama haitoshi, nyie akina mama ambao leo mnajiona wanyonge, mnajiona ni watu wa tabu, mnajiona ni watu wa dhiki, lakini wallahi Mwenyezi Mungu anajua thamani yenu na amekuandalieni mambo makubwa mbele ya la ilaha. Ni kweli dunia sio leo tu, hata zamani ilitokea kutoka kipindi hicho ilikuwa haimtambui mwanamama, yani ilikuwa anamuona kama mwanamke ni mtu ambaye mnyonge, ni mtu ambaye mdhaifu. Ilifikia mahala wanasema wanachuoni, ukisoma katika qasais za aina mbalimbali, kana al-arabu qabla al-islami mushrikin, hao Arabu kabla ya Uislamu haujaingia vizuri, basi walikuwa ni washirikina. Yaabuduna al-asnama, walikuwa wakiabudia masanamu, wayuqaddisunaha, lakini walikuwa wakiyatukuza, lakini walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike khashyata al-ari wal-aib. Walikuwa wanaua, yani mtu akizaa mtoto wa kike anaona umezaa nini mwanamke, basi huyo hafai, hamna chochote, chinja, anauana. Ilifikia mahala Mwenyezi Mungu mwenyewe, ilifikia mahala akayasema maneno mazito katika Qur'ani. Anasemaje? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, na pindi vitoto vya kike vitakapokuja kuulizwa siku ya Kiyama kwa dhambi ipi mpaka wakapasa watoto wale wauawe na wauliwe katika hali ambayo ya kustaajabisha. Walikuwa wanauliwa watoto wa kike. Wakati fulani Sayyidina Abubakar alikutwa akitabasamu, halafu mara nyingine akawa analia. Akaulizwa ni kwa nini unatabasamu? Akasema wallahi, kwanza aliulizwa ni kwa nini kinachoulilia. Anasema wallahi, kilichoniiliza nakumbuka wakati sijaingia vizuri katika Uislamu, kuna tukio nilifanya, ni tukio gumu. Anasema alikuwa kuna vitoto, kitoto kidogo dogo anacheza navyo. Mtoto mmoja mdogo alikuwa wa kike, alimchukua akaenda naye mpaka katika shimo la kabri, sababu ni mwanamke, akamtosa katika uwandani wa kabri. Sasa anasema kilichokuwa kinaniliza, yule mtoto alikuwa ndevu zangu zimeingia michanga. Sasa yule mtoto akawa anafuta zile ndevu, maana anapangusa namna hii. Anasema mimi sikujali, nilikamata mkono nikauweka chini nikamfukia na mchanga. Yuko hai, wahunna hayat. Hili jambo linaniliza sana. Kana al-arabu qabla al-islami mushrikin. Lakini ukiniuliza kilichokuwa kinifanya nitabasamu, tulikuwa tunaabudia Mungu masanamu, lakini tulienda mbali tukatengeneza Mungu wa tende. Tende zenyewe tumezitengeneza sisi wenyewe tunazila, lakini tukatengeneza Mungu ana mkono, ana kichwa, na kila kitu limekaa pale, lakini ni Mungu wa tende.
Ikaja katika wakati mgumu wa njaa, hali ni mbaya, tunatafuta chakula, hali ni mbaya, tuoni. Tukakumbuka kwamba tuna Mungu tende kule. Watu wakaanza kumega mkono, sikio, pua na kana wanakula zile tende. Ama hili lilinitabasamisha sana, nilijikuta na tabasamu. Sasa ni kweli, lakini vileo Qur'an imekuja kutuelezea faida ya mwanamama ni nani, mpaka akaenda mbali Bwana Mtume Muhammadin akasema hata hizo pepo zenyewe ziko chini ya nyayo za akina mama.